Kama jinsi ambavyo tunafahamu, kumekuwa na stori nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Stori zimekuwa ni mob sana na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na stori hizo. Stori kubwa ambayo imekuwa ikizungumziwa sana ni kuhusiana na Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond. E bwana, watu hawa wamekuwa wakitrendi sana kila itopo leo na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na mahusiano yao. Zuchu amekuwa akionyesha kabisa jinsi ambavyo anampenda mzee mzima Diamond na jinsi ambavyo Diamond amekuwa akimjali kwa kumnunulia zawadi tofauti tofauti. Juzi kati aliweza kushare kwamba amenunuliwa mdoli na mpenzi wake huyo, lakini pia haikupita siku kadhaa akashare kwamba amenunuliwa saa ya dhahabu na mpenzi wake huyo, tena saa ya mamilioni. Na pia haikupita siku kadhaa akaonyesha kwamba amenunuliwa meno ya dhahabu. Hiyo ilikuwa ni siku ya jana. Kwa hivyo mapenzi kwao ni matamu na mapenzi kwao yamekuwa kitu kizuri sana kwa sababu wanapendana na kununuliana baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha mapenzi yanazidi kupaliliwa vizuri na kumwagiwa mbolea nzuri hadi mpaka sasa yako safi ile kinomanoma. Na kitu ambacho kimenileta siku ya leo hapa ni kuhusiana na kitu ambacho Mange Kimambi aliweza kukizungumza kwa kusema kwamba Zuchu ameharibu hali ya hewa. Yani Zuchu amechafua hali ya hewa. Sasa ameichafuaje hiyo hali ya hewa? Cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe channel hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa, na kuhakikishia kwamba utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata matukio mbalimbali yanayozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Tunafahamu kwamba mwezi wa pili tarehe 14 ilikuwa ni siku nzuri sana kwa upande wa Zuchu. Alifanya vitu vingi sana pale Mlimani City, aliperform, alizungumza vitu vingi, lakini kitu kimoja tu ambacho aliweza kuwauzi mashabiki zake ni kuwadanganya kwamba siku ile ilikuwa ni siku ya kumtambulisha mpenzi wake, lakini pia kuvishwa pete na huyo mpenzi wake ambaye ni mzee mzima Diamond. Kitu hicho kiliweza kuudhi baadhi ya mashabiki wengi sana na kuweza kusema kwamba Zuchu alituchukuliaje mpaka kufikia hatua ya kutudanganya kiasi hiki, na kama ilikuwa ni kiki, kwa nini asingesema tu ili watu wengi waweze kutambua. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu bwana, mziki wa bongo umekuwa aina tofauti kabisa. Mtu lazima afanye tukio ili mziki uende na watu wengi waweze kumfuatilia. Kwa hilo siwezi kushangaa kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kimezoeleka kwa hapa Tanzania na tunaita kiki, au sio? Lakini pia kitu kingine ambacho kimeweza kufurahisha watu wengi ni baada ya Zuchu kuweza kutambua kosa lake ambalo aliweza kulifanya na kuweza kuomba msamaha. Akasema kwamba anaomba msamaha umma wa Tanzania kwa kile ambacho aliweza kukifanya kwa kuwadanganya, lakini pia huenda ikawa sio sababu yake au sio madhumuni yake kuweza kufanya kitu ambacho aliweza kukifanya. Ndio maana akaja kuomba radhi kwa Tanzania kusema kwamba naomba mnisamehe sana kwa baadhi ya vitu ambavyo vilitokea siku ile pale Mlimani City. Na kama kawaida Watanzania bwana waliweza kumuelewa, lakini kwa upande wa Mange Kimambi alikuja na mambo mengi sana, akisema kwamba Zuchu alitumika tu siku ile, wala kulikuwa hamna jambo lolote lile la kuweza kuvishwa pete au kuweza kufanyiwa jambo lolote lile. Ni kwamba familia ya mzee mzima Diamond ilikaa chini na kuamua kutengeneza drama kama hii ili mashabiki wengi waweze kufuatilia shughuli ile ambayo ilikuwa inaendelea pale Mlimani City, lakini kulikuwa hamna jambo lolote lile ambalo lilikuwa linaendelea. Huyo ni Mange Kimambi ambaye ameweza kuzungumza vitu kama hivyo. E bwana, dada wa taifa Mange Kimambi amekuwa mtu ambaye anazungumza vitu vingi sana ambavyo vina ukweli ndani yake. Na hiyo ni kwa sababu swala hili la Zuchu kuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond alilizungumza toka mwaka 2021, hapa mwezi wa 11 hivi, mwezi wa 10 alizungumza swala hilo, na ni ukweli likatokea na watu wengi wakaanza kufahamu ukweli uko wapi. Na awamu hii amekuja na kusema kwamba Zuchu siku ile aliamua kabisa kuwadanganya Watanzania kwa kuweza kufanya kitu kama kile, na kulikuwa hamna masuala ya pete na vitu kama hizo. Na kikweli wengi walikuwa wanasubiria kwa mkubwa zaidi kuona kwamba kuna pete mtu anavishwa na vitu kama hizo, mambo yawe safi, lakini hakuna kitu ambacho kiliweza kutokea. Swala hilo kiukweli watu wengi walikasirika sana, hasa mashabiki ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakimfuatilia Zuchu toka ameanza muziki wa Bongo Flava, lakini kwa sababu alikuja kuomba msamaha, mambo yalikuwa ni fresh na kila mmoja aliweza kumsamehe kwa sababu ni katika hali ya kuweza kutafuta na kuweza kupeleka mkono kinywani na vitu kama hizo. Lakini pia Mange Kimambi huyu huyu anasema kwamba Diamond siku ile alikuwa tayari kabisa kuweza kumvisha pete Zuchu, lakini chanzo ni familia ya mzee mzima Diamond, akisema kwamba mama yake na Diamond amekuwa kikwazo kikubwa sana katika mahusiano ya mzee mzima Diamond, kwa sababu mara nyingi sana amekuwa akimchagulia wanawake kwamba natakiwa uwe na huyu uwe na huyu na vitu kama hizo, kitu ambacho kimekuwa ni tofauti kabisa, kitu ambacho mpaka sasa ndo sababu kubwa ya Zuchu kutokuvishwa pete na mzee mzima Diamond. Sijui kwamba ni kweli kitu ambacho amekizungumza Mange Kimambi, lakini kama utakumbuka kwamba kipindi Tanasha Donna anaachana na mzee mzima Diamond na kuondoka Tanzania kuelekea kule nchini Kenya, pia alizungumza vitu vingi sana kwamba alipokonywa gari na mamake na mzee mzima Diamond na vitu vingi sana vilitokea, mambo kuonyeshwa dharau na vitu kama hizo. Kwa hivyo tunapata picha kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kwa mzee mzima Diamond na kitu ambacho Mange Kimambi amekizungumza kuhusiana na Diamond kuweza kuchaguliwa wanawake na vitu kama hizo. Na pia naweza kusema kwamba mashabiki wengi hili swala wamekuwa wakilizungumza sana katika mitandao ya kijamii. Na kabla sijaendelea mbele, nikusomee baadhi ya maoni ya mashabiki hapa ili uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea na ni kitu gani ambacho mashabiki wengi wameweza kuzungumza kuhusiana na issue hii ambayo Mange Kimambi amekuwa akizungumza. Shabiki wa kwanza hapa anasema kwamba siku zote Mange Kimambi amekuwa ni mtu wa kutafuta attention, kuzungumziwa, na kwa sababu siku ya juzi aliweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na Zuchu, lakini havina ukweli ndani yake. Na pia anasema kwamba kwa sababu ya hiyo app ya Mange Kimambi amekuwa akizungumza vitu vingi sana ili watu wazidi kufuatilia na kuweza kulipia na vitu kama hizo, kwa sababu tunafahamu kwamba ile app ya Mange Kimambi huwa unalipia ili kuweza kupata habari na vitu kama hizo. Kwa hivyo wengi wanasema kwamba Mange Kimambi anatafuta habari zingine hata kama sio za ukweli ili tu watu wengi wamfuatilie na apate pesa na vitu kama hizo, au sio? Kwa hivyo mashabiki wengi pia nao wamekuwa wakizungumza ya kwao kuhusiana na haya. Mwingine hapa anasema kwamba muziki wa Bongo Flava siku hizi umekuwa wa kiki tu, kwa sababu Zuchu kitu ambacho alikifanya wengi tulifahamu kabisa kwamba haliwezi kutokea swala la kuweza kuvishwa pete na mzee mzima Diamond, lakini alitudanganya na kutufanya sisi wajinga, kitu ambacho sio kizuri kabisa. Lakini kwamba Zuchu aliomba msamaha, kwa hivyo haina noma. Mwingine hapa anasema kwamba Diamond siku zote hawezi kumuoa Zuchu. Hilo ni swala ambalo halipo kabisa. Labda kuwa katika mahusiano ni kitu cha kawaida kabisa, lakini katika swala la kuoa ni swala ambalo halipo, kwa sababu hata Juma Lokole juzi kati alizungumza na kusema kwamba kiukweli kwa sasa mzee mzima Diamond hayupo tayari kabisa kuingia katika mambo ya ndoa, na hiyo ni kwa sababu amekuwa akishuhudia mastaa kibao ambao walikuwepo kwenye ndoa kuachana na wake zao na kuwa na migogoro mikubwa kabisa kwenye familia. Kwa hivyo Diamond kwa sasa hayupo tayari kabisa kujiingiza katika masuala ya ndoa na vitu kama hizo. Lakini bwana, ukiangalia mastaa kibao kabisa duniani, wengi wameoa wakiwa na umri mkubwa, yani hata kama walioa wakiwa wadogo, yani umri kama kina mzee mzima Diamond, lakini baadaye walikuja kuachana, hakuweza kudumu kwa muda mrefu. Na ukiangalia mzee mzima Diamond ni star mkubwa, kwa hivyo hawezi kuwa na mtu kwa muda mrefu, na hiyo ni kwa sababu wanawake wengi hawawezi kuvumilia kuona mtu anaenda huku na huku, anasafiri huku na huku, anakuwa na wanawake tofauti tofauti kwenye show, kwenye sehemu tofauti tofauti. Ni kitu ambacho mwanamke wa kibongo kukivumilia ni vigumu sana, au sio? Bwana, hiyo ni story ambayo imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii, lakini katika hilo mpenzi mtazamaji, sina la ziada.